West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 2024, inayokaribisha pale kuangazia habari zote kubwa zilizoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Kubwa zaidi ambalo tutakwenda kugusia siku hii ya leo ni kurejea kwa Simba Sports kutoka nchini Misri katika jiji la Ismailia nchini Tanzania, wakijiandaa maandalizi ya mwisho kuelekea Simba Day, sherehe za wanasimba, sherehe za wanasimba wote duniani. Tutakwenda pia kuangalia sakata la Kibu Denis Prosper na Simba Sports Club limeishia wapi na nini kinaendelea katika sakata hilo. Bila kusahau tutakwenda kuangalia mresi wa Ayubu Lankledi ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu Ayubu amepata majeraha na haijulikani atarejea lini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya uuzwaji wa tiketi zote za Simba Day. Mpaka sasa unaambiwa ni sold out, yani tiketi zote 60,000 ambazo zinajaza uwanja wa Benjamin Mkapa zimeshanunuliwa, huku Yanga wakiendelea kusuasua katika ununuaji huo wa tiketi. Tunaambiwa Simba Day msimu huu itakuwa fire, itafana sana, kwani tiketi siku tatu kabla ya tukio tayari zimeshakwisha. Tutakwenda pia kuangalia ndani ya kikosi cha Yanga namna ambavyo wanajiandaa kuelekea Yanga Day, namna ambavyo Yanga inafanya mazoezi yake ya kurejesha nguvu mwilini baada ya kutoka katika mashindano ya Toyota Cup kuelekea msimu wa 24-25. Tutakwenda pia kuangalia namna ambavyo kikosi cha Yanga kimejipanga na kina Musonda pamoja na Jean Baleke wanasema nini kuelekea msimu mpya, wanaambiwa nini wapenzi na mashabiki wa Yanga. Lakini siku ya leo pale mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam kutakuwa ni Supu Day, Supu Day ambayo Young African watakuwa pale wamekutana na mashabiki na wapenzi wa Yanga kwa ajili ya kupata supu. Unaambiwa ni balaa, ni hatari siku ya Supu Day. Lakini pia tutakwenda kuangalia habari za michezo kimataifa, ambako huko sajili mbalimbali zinaendelea katika vilabu mbalimbali. Romelu Lukaku kubadilishwa Chelsea ili Chelsea waweze kumpata Victor Osimhen. Haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia, tutakwenda kuyajadili siku hii ya leo. Kikubwa, kama bado hauja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa kabisa ukurasa wake wa mbele juu kabisa pale anakuambia Maxi apewa siri Yanga, Gamondi afunguka ishu ya Dube Aziz Ki. Bwana, naambiwa dili la Maxi Mpia Nzengeli kujiunga na kikosi cha Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini. Unaambiwa Profesa Nasri Nabi amekuwa wa kwanza kuzuia dili hilo, huku akimwambia Max Nzengeli yupo kwenye mpango wa Da Young African kuelekea msimu wa 24-25. Kwa hiyo Max atulie vile vile, kila kitu kinakwenda sawa na amemhakikishia namba katika eneo hilo, huku eneo hilo likijaa mastaa kama Stefan Aziz Ki, yeye Max Mpia Nzengeli, akaribia bila kumsahau Pacome pamoja na Stefan Aziz Ki. Na Simba Day siku ya Jumamosi unaambiwa majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam ni Simba dhidi ya APR ya Rwanda katika mchezo ambao utakwenda kuhitimisha sherehe za Simba Day. Lakini habari nyingine kubwa kutoka ndani ya Simba, unaambiwa Simba mpya ya rekodi 4, mastaa warejea Dar na mzuka mwingi. Bado naambiwa Simba Sports wamerejea nchini Tanzania na jijini Dar es Salaam baada ya kukaa takriban wiki mbili na siku kadhaa huko nchini Misri katika jiji la Ismailia, wakijifua wakijiandaa kuelekea msimu mpya 24 25. Na Simba Sports ipo chini ya kocha mkuu Fadlu Davids, ambapo huko nchini Misri wamecheza michezo mitatu ya kirafiki ya kimataifa, ambapo katika michezo mitatu wamefanikiwa kufunga goli 7 na kufungwa goli 2. Mchezo wa kwanza walishinda goli 3-0 dhidi ya Elkana Football Club ya pale pale nchini Misri katika jiji la Ismailia, na magoli yakifungwa na Jean Charles Ahoua aliyefunga dakika ya 14, dakika ya 16, pamoja na Augustine Okejepha aliyefunga goli dakika ya 120. Lakini mchezo wa pili walicheza dhidi ya Telecom Egypt na kupata ushindi wa goli 2-1. Lakini mchezo wa tatu wakacheza dhidi ya Ada Football Club ya nchini Saudi Arabia ambayo ipo nchini Misri kwa ajili ya maandalizi kuelekea msimu wa 24-25, na hiyo pia ikapigwa goli 2-1, goli zikifungwa na Steven Mukwala dakika ya 9 pamoja na Joshua Mutale dakika ya 32. Kwa Simba imemaliza pre-season yake na ipo tayari kuelekea msimu wa 24-25. Habari nyingine kubwa nakwambia Pamba sasa mambo ni moto. Pamba Jiji ambayo imepanda daraja 24-25. Lakini Arsenal Tottenham ya mtema Sane. Mpango wa Tottenham wa Arsenal kumsajili Leroy Sane raia wa Ujerumani unaambiwa umekwisha na sasa haitamsajili tena mchezaji huyo. Gazeti Nipashe habari kubwa anakuambia Yoro azua hofu Manchester United baada ya kupata majeraha akiwa ni mchezaji mpya. Gamondi akoshwa na ubora wa Mzize. Nyota Mutale Mukwala watema cheche Simba, wawaambia mashabiki wasubiri kuona timu mpya ya maliza tiketi za ubaya ubwela huku ikiwa zimesalia siku 3. Gazeti Mwanahabari habari kubwa anakuambia Simba yarejea, tiketi ubaya ubwela zimeisha. Bado naambiwa stori kubwa nchini Tanzania kwa sasa ni tiketi 60,000 kumalizika za Simba Sports kuelekea tamasha kubwa la wanasimba la Simba Day. Unaambiwa tiketi za ubaya ubwela zimekwisha na sasa kilichobaki ni mashabiki kujiandaa siku ya Simba Day kujaza uwanja. Huku Lukaku Chelsea ya jadili Lukaku kwenda Napoli, na ishu kubwa hapa unaambiwa Lukaku kwenda Napoli inawezekana, lakini Chelsea wao wanamtaka Victor Osimhen. Kwa hiyo kuna mabadilishano na kiasi cha pesa ambacho Chelsea atazitoa kwa ajili ya kumnasa Romelu Lukaku. Lakini Yanga Sports wafariji wagonjwa hospitali ya Temeke. Na gazeti wa Machinga habari kubwa anakuambia Chelsea pia wafika bei kipa Mek Pendez. Lakini Dodoma Jiji bado wawili kukamilisha usajili. Simba yarejea na matumaini. Lakini wapinzani wa Yanga siku ya wananchi kutua nchini Tanzania siku ya kesho. Na gazeti Majira habari kubwa ukurasa kwa nyuma mbele za mchezo anakuambia Simba Sports warejea kwa kishindo Dar es Salaam, kocha wachezaji wafunguka waita mashabiki kwa Mkapa. Yanga Sports watoa msaada hospitali ya Temeke. Lakini habari nyingine kubwa siku ya jana ilikuwa ni ishu ya mchezaji huyu ambaye alivaa maski pale Simba walipotua nchini Tanzania, wengi wakiwa wanajiuliza huyu ni nani? Ni Elie Mpanzu au ni nani? Lakini naweza nikakuonyesha kitu mtazamaji wa West TV, ukiangalia picha hii yupo Kagoma na Joshua Mutale. Angalia begi ambalo Mutale alikuwa amelivaa, ndio hili ambalo linaonekana hapa kwenye picha, mkanda wa begi. Huyu ni Joshua Mutale, sio Elie Mpanzu kama ambavyo wengi wamekuwa wakibainisha huyu ni nani. Lakini gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma mbele za mchezo wanakuambia serikali yatoa neno ujenzi uwanja Arusha, lakini Batoni yamfikiria Abraham, lakini kiungo United kutua Rangers, bila kusahau kocha mafunzo aanza kuchonga. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa na kuambia JKT bingwa jumla kombe la CDF. Lakini meneja Simba hii moto, tuzo za TFF kutolewa siku hii ya leo. Lakini wiki ya wananchi ya pamba Moto. Lakini gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa ukurasa wa nyuma wa michezo anakwambia BTMZ ya wapa darasa waandishi wa michezo. Lakini Musonda Baleke waita mashabiki kwa Mkapa. Uhamiaji kujipima ubavu kwa mashindano ya CAF. Lakini Azam kurejea siku hii ya leo jijini Dar es Salaam. Leo kushuhudiwa usiku wa tuzo za TFF. Lakini Azam FC yazindua jezi mpya boti ya The Falcon. Lakini habari nyingine nakwambia kikosi cha Simba chatua daa, kocha Fadlu asema wako tayari kwa msimu wa 24-25. Bwana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheni habari za mchezo siku ya leo. Asante na nikutakie siku njema.